Yeah, brothers and sisters, ladies and gentlemen. Karibu tena katika kipindi kingine tena cha Producer Review. Katika kipindi hiki tunaenda kuangalia jinsi ambavyo moja kati ya hit songs za Diamond, moja kati ya nyimbo ambazo zimemsimamisha na kumfanya awe Diamond kuwa almasi, ilivyotengenezwa. Hapa tunarejelea Producer Review, na hii ni Tusitupane Records, Tusitupane Music, na mimi ni producer Koni ama Koni on the beat. Sio mbaya sana, sio nzuri sana kwa kujifunza, lakini pia lazima tuangalie kwa maproducer wanaoanza, mashabiki wa muziki, tuangalie kitu kimoja kimoja jinsi gani kilivyopigwa. Ukizingatia ni nyimbo ambayo ina feeling kubwa sana. Karibu sana. Kwa mfano, mwanzoni hivi katika kuisikiliza hii nyimbo na kuweza kuichambua sana, na nimeweza kutengeneza beat. Utaniandikia comment yako, nimeweza kwa asilimia ngapi, au nimefeli kabisa, au nimeshindwa kabisa, hii beat sio yenyewe. Karibu sana, karibu sana ndugu mtazamaji. Key iliyopigwa ni key, unaweza tukasema ni G sharp, G sharp major, sio minor, na ilipigwa kwa mtiririko huu. Kodi ya hii nyimbo ni kama ifuatavyo. Ni hii hapa. Baada ya kupiga kodi hapo mwanzoni, kama mnavyosikiliza, kuna kitu kimoja kinalia. Hii ni percussion. Percussion tunaweza tukaita clash. Kama inavyoonekana tunaweza tukaita clash kama tunavyoiona hivyo. Na hii percussion hii hapa nimetoa kwenye Purity. Ukiangalia hii beat imepigwa a long time kidogo. Na kuna percussion nyingine kwenye beat zinalia hivi. Ukisikiliza vizuri sana. Unapokuwa producer lazima usikilize kwa mbali. Hapa kuna hizi ni flutes, mimi nimetumia Piccolo ya Wood Wind kutoka kwenye Luxonus Purity. Ni plug ya kawaida sana, kila mtu anayo. Nikaja nikaikazia niweze kupata feeling nzuri. Na orchestra nimetumia Fruit vibrator. Kama ilivyokuwa nasikiliza nyimbo ina sound, nikaja nikatumia pan flute world find. Mwisho wa siku nikaja nikamalizia na kupiga bass na kuja kumalizia na hii inaitwa flute ya Flex. Flex ni moja kati ya plug ambazo zinapatikana ndani ya FL Studio yenyewe. Hii ninayotumia sasa hivi ni FL Studio 21. Huenda mwandaaji wa muziki huu, ni dhahiri kwamba mwandaaji wa muziki huu alikuwa na software advanced kama anayoitumia sasa hivi. Hii imetoka mwaka jana kama sio mwaka juzi. Ni ya hivi karibuni, ni latest FL 21. Ilitoka mwaka jana FL 21. Yeah. Lakini unakuta FL za nyuma kama FL 11, 12, Flex imo. Basi baada ya hapo nikaja nikaridi hicho kinanda kama mnavyoisikia hapo. Mnavyokisikia hivi. Baadaye nikaja nikaridi na hiki. Kiki ambayo nimetumia ni kiki ya Fati kiki. Nyimbo nyingi za kizamani hususan za Bongo Flava zilikuwa zinatumia hii Fati kiki, hii Fati kiki. Producer zamani kwa naipenda ni kiki ambayo fulani hivi imetulia, iko vizuri. Na nikaja nikatumia, nimetumia snare za aina mbili. Hii ni clap iliyochanganyika na snare, nikaja nikatumia na snare nyingine. Lakini hii snare, hii clap nimeipunguza sana. Tukiangalia hapo hivi katika kuimix haikusikika sana, ina negative 20 dB, 0.4 dB. Alafu nakuja kuangalia Hii hapa yenyewe snare yenyewe ambayo nataka ichape isikike ibebe ina negative 15. Kwa hiyo snare ambayo nilikuwa nataka ibebe ilikuwa juu, ni baada ya kukosa exact sound ya sound ambayo ilikuwa inapigwa katika hiyo snare. Baada ya hapo nikaa nikafuata tu kama kawaida. Hapa kuna kitu kimoja hapa alipenda sana kukitumia wakati wa kuingiza mwimbaji wake. Baada ya hapo nikaja kugonga hivi. Kwa hiyo kwa kipengele kingine kinakuja kulia kitu hiki. Hii kitaalamu tunaita wa gita wa hapa wanayo kwenye odi wa, lakini pia hata kwenye piano ya kawaida. Hii ya mwisho pia ni wa. Lakini mimi katika kufanya tutorial yangu hii hapa, wa ambayo nimetumia hii odo wa hii hapa, kwa sababu nimesikia ndio ina sound sana kama ile. Na mwisho wa siku ilipigwa kitu cha hivi, yeah, like that one, and then after ikapigwa hivi tin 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 tin. Mwishoni kabisa ukija kusikiliza vizuri mwishoni kimelidi kitu cha namna hii. Safi kabisa. Naitwa Cheap Reed kutoka, lakini nimekuja kuibana na Square PWM lead kutoka kwenye Expander 2. Baada ya hapo nikaja nikaaga beat yetu. Baada ya hapo, mpenzi mtazamaji na mpendwa wa akaunti yetu ya Tusitupane Music, tulikuwa tunajaribu kufanya kukuonyesha kwamba ni kitu gani ambacho kilifanyika siku za nyuma na ni kitu gani ambacho tunapaswa kukifanya sasa hivi. Hii ndio ilikuwa Bongo Flava. Ukisikiza producer amefanya ubunifu mkubwa sana na nyimbo imetulia. Mwisho wa remake hii ni mwanzo wa remake nyingine. Asante sana, stay put, Tusitupane Music, hala.